Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kuitembelea jamani familia kina Hussein. Nadhani ni siku nyingi sana sijaja hapa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa, lakini nikaamua sasa nije kumtembelea akina Hussein hapa na akina bibi. Na Hussein nimemkuta hapa, alivyoniona akaniambia, ndugu yangu umekuja kuniona leo kidogo. Alhamdulillah nimekuja kumuona kina Hussein. Hussein, asalamu alaykum.
Salama.
Mzima eh?
Mzima tu.
Uko salama kabisa?
Uko salama, sijui hali.
Si tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko poa kabisa. Wewe unaendelea?
Mbaya mbaya tu. Juzi nilianguka vile.
Ulianguka? Kisa nini?
Nilimwangukia mama tu.
Ulimwangukia mama? Umeumia wapi na wapi?
Nimejichuna hapa hadi nimemeza vidonge kidogo.
Kidogo ndo umekuwa sawa. Haya bwana, nimekuja hapa jamani, ni bibi alikuwa ananipigia sana sana sana, mjukuu wangu uko wapi uko wapi? Nikamwambia bibi nitakuja, tuombe Mwenyezi Mungu akinipa baraka nitakuja kukutembelea. Hussein, mambo mengine
Hakuna mtu.
Hakuna matata. Mbona nimekuletea vyakula? Sawa.
Ila tumbo inaniuma tu.
Tumbo nini tena tatizo?
Tumbo ndo linaniuma.
Tumbo linakuuma. Umekunywa dawa?
Na kunyaga vidonge kidogo.
Lakini sasa hivi limeacha. Unaenda msikitini? Unaenda msikitini? Sasa hivi tumbo limeacha kuuma? Limeacha? Haya bwana. Bibi. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Vipi hali?
Salama.
Mzima eh?
Sijambo, sio wewe.
Za masiku.
Za masiku kupoteana tu.
Uko?
Nipo.
Nilipigia mjukuu wako nikamwambia na mimi bibi nina mambo mengi. Naona niona si nitokee mjukuu wako. Maisha kidogo na alikopo amenipiga piga kidogo, nikasema ngoja nipumzike nyumbani, nikawa sijatoka kwenye mambo mengi sana. Lakini namshukuru Mungu leo ameniwezesha nimekuja kukuona. Vipi hali yenu, mnaendeleaje hapa nyumbani?
Hali yetu hatujambo hivyo. Ila huyo bwana Hussein anapiga kelele tumbo ndo linamuuma.
Tumbo.
Tumbo linamuuma.
Anapiga muda gani, usiku sana au?
Mchana wote kaza kasema mama tumbo linaniuma tu. Na ugonjwa wake naye vile jambo hivyo wanaanguka kwa siku moja moja vile vile.
Kwa maana hata kama kuanguka anaanguka lakini sio ile sana, si ndio? Vidonge vyake si vipo?
Vidonge vipo.
Bado havijaisha, si ndio?
Anatumia.
Nilinunua tangia kipindi kile mpaka leo, sinunua vya mwezi mzima, si ndio? Mpaka leo vipo, si ndio?
Vipo.
Sawa, hamna shida. Vipi lakini mambo mengine?
Mambo mengine tulikuwa na matatizo ya kula tu nini, hatuna nini wala nini.
Matatizo ya kula.
Tulikuwa chakula hatuna, kupika tunapikia makumbi ya nazi hivyo hapo tulipo, jiko liko pale uwanjani. Haya mambo ya mkaa hatuna wala nini, basi nikamwambia vipi baba huko, akasema mambo bado, ambia haya. Basi nikamwachia Mungu.
Ukamwachia Mungu.
Mungu akipenda siku yoyote nitapata.
Na umeona kama umefanya uvumilivu na Mungu ndo ameleta baraka. Mtazamaji wa DTV, leo bwana nilivyokuja kwa kina Hussein, kuna hela ambayo kuna mtu alinitumia akaniambia Fabi, hii hela kanunulie vyakula watu. Nikasema nianze kwa kina Hussein. Nikaamua sasa kina Hussein hapa nije ninunue vyakula, na vyakula nimeleta hapa kama unaviona hapa pembeni kuna, kama unaviona vyakula hivi hapo. Nimeleta sukari hii hapa. Sukari hii kilo 5 nimeileta hapa. Nimeleta na ndoo ya sabuni hii hapa kama unaiona. Nikaleta na unga. Unga wa sembe. Bibi, kilo ngapi huu? Kilo 10 bibi huu. Mzito unaobeba mkono. Wa alaikum salam, vipi hali? Karibu bana. Za masiku upo eh? Karibu bana bosi. Haya sawa. Nikaleta na unga hapa. Huu hapa unga wa sembe. Huu ni kilo 10. Nikaamua sasa nilete na mafuta haya ya kupikia ya kolie haya hapa. Nikaleta pia na mchele. Bibi, kilo nyingi hiyo bibi, huwezi kunyanyua. Huu hapo Mungu, unaona bibi yangu ameegemea mchele huu hapo. Kwa vyote tunawashukuru kwa wale yote ambaye alitupa support kwa ajili tu ya kuweza kuwanunulia ndugu zetu vyakula. Kwa hiyo kikubwa haswa tuwashukuru kwa wale wote ambao wametusapoti kwa ajili tu ya kuwafanya ndugu zetu waendelee kupata chakula, imradi waendelee kuishi. Bibi, Mshukuru kwa yule mtu yote ambaye amebariki, amewezesha sisi leo kupata chakula na nimewaletea na nyie.
Nawashukuru hao wenye kunipa riziki, alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu awajalie. Kwa kweli ndio nilikwama kweli kupata chakula sina, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu na watu wameleta chakula. Lakini nawashukuru Mwenyezi Mungu awajalie, waendelee hivyo hivyo kwa kunifikiria.
Hussein, mbona kama unasinzia hivi?
Nipo.
Kama umechoka hivi?
Nipo na mzee Magona.
Kuna mtu anakusalimia. Kuna mtu anakusalimia anaitwa Lina.
Inai.
Lina.
Yuko wapi?
Yuko Marekani huyo.
Hivyo.
Anakusalimia akasema nikija lazima Hussein atanioa. Si ndio? Wewe unamsubiri, si ndio? Haya bwana. Mwajuma. Sogea huku kwanza mimi na wewe tuongee vizuri kwa sababu mimi na wewe tuna kesi hapa. Sogea hivi tuongee vizuri. Sogea hapa mdogo wangu hapa. Awe kaa tu bibi yangu. Unaenda wapi jamani bibi yangu?
Ongea vizuri
Na Mwajuma huyu bwana mimi na kesi zake naye nyingi.
na kweli wanaye sana kesi.
Huyu. Chuo lakini si anaenda.
Chuo naenda.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima.
Mzima?
Uko poa?
Ndiyo.
Chuo unaenda?
Naenda kila siku.
Shuleni vipi?
Safi.
Shuleni?
Safi.
Shuleni safi. Vipi matokeo shuleni huko? Shuleni.
Hatujafanya bado mtihani.
Hujafanya mitihani mingine?
Ndiyo.
Chuoni uko nani gani? Sura gani?
Suratul Mudathir.
Kweli?
Ndiyo.
Ile nyingine ushamaliza?
Ndiyo.
Unayo kichwani ile nyingine?
Hapana.
Kwa nini sasa unamaliza sura afu hauna kichwani kwa nini? Hebu soma hiyo kidogo hiyo ambao uko sasa hivi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir fa idha nukira fin naqur fadhalika yawmaidhin yawmun athir alal kafirina ghairu yathir dhalni wa man khalaqtu wahida.
Umeishia hapo.
Ndiyo.
Haya bwana, hebu ashukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kumisupport nyinyi na ambao wameleta vyakula siku ya leo.
Mwenyezi Mungu awajalie, awape riziki, awape baraka, waendelee kutusaidia hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu atawapa kipato.
Amina. Haya bwana, nenda kapumzika, ujitahidi kusoma sawa?
Aya.
Na chuo sawa?
Aya.
Magenge magenge umeacha sasa hivi?
Ndiyo.
Umeacha?
Ndiyo.
Bibi ameacha magenge magenge huyu.
Tunafanya kazi kweli.
Unafanya kazi, kwa nini ufanye kazi wewe?
Sema kwa mtu kwanza juzi majuzi.
Pendi mashoga mashoga sawa? Kwa mtaani sawa?
Aya.
Usome, ukirudi una kazi ya kufanya, kaa tu daftari lako pale chini usome sawa? Sipendi uwe na magengenge ya mtaani sawa?
Aya.
Nikija kusikia tatu tutakosana mimi na wewe, umenielewa?
Aya.
Haya sawa. Haya. Kwa mtazamaji wa DTV bwana, nilikuwa naongea na Mwajuma hapa. Unaona kama kaniambia ameongeza sura nyingine na ametusomea hapa. Kwa hiyo kikubwa na kikubwa, shukrani kwa wale wote ambao walikuwa wanaendelea kutusupport kupitia hapa pa DTV, kuwepo na hii familia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hussein, tupe basi dua kidogo tuweze kufunga. Hebu tuombee dua wote ambao wametusupport, wametuweza kutunulia chakula mpaka leo hii, wanaendelea kumisupport. Tuombee dua kidogo.
Alhamdulillah rabbil alamin, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban wa adhabadin wa adhabal qabr wa adhabal faqr wa qina bidal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad fadhili subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.
Haya, una kitu cha kusema chochote?
Na tupo tu tunaumwa tu na mapengo kidogo kidogo.
Ana
Hussein bwana, eti tuko tunaumwa tu ugonjwa wa mapengo. Sasa mapengo ni ugonjwa Hussein?
Na ugonjwa kuanguka ishara.
Haya bwana.
Ili tumbo naona nataka nikampime.
Tunachunika juzi hapa hapa tumetoka kumwangukia mama hapa hapa.
Ile tumbo naona tukalipime kwanza, si kama kuna nini kuna.
Inshallah.
Wasema nini?
Nasema hilo tumbo, yeye ndo analia nalo sana tumbo siku hizi.
Basi utaangalia, utaenda kumwangalia sawa mama.
Haya.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nilikuwa na familia kina Hussein hapa, nadhani tumeongea nayo, tumewaletea vyakula hapa kama unavyoona hapo vyakula. Ehe, na kikubwa acha tulikuja kuangalia kwa sababu mama bibi alikuwa ananipigia sana, akaniambia mjukuu wangu huku nyumbani hakuna chakula cha aina yote. Nikamwambia basi mama, subiri nikuombee michango kwa watu, nikipata nitakununulia chakula. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata chakula, ehe, na tumeleta hapa mradi tu mambo mengine yaende sawa. Twende nami kupitia hapa pa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa pa DTV. Until the next time.